Aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye amefunguka kuwa hana mpango wa kumsajili mchezaji yeyote kutoka klabu ya Simba wakiwemo Clatous Chama na Luis Miquissone kwenda katika timu yake hiyo mpya ambayo amejiunga nayo. Hii ni mara baada ya kuibuka tetesi mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa pia zilitikisa na kuanza kugusagusa mitaa ya Msimbazi kwamba kocha huyu amekwenda kule na ameambiwa pendekezo wachezaji anaowahitaji na aliwataja, lakini mwisho wa siku hizo taarifa yeye amezikanusha na kusema wala hana mpango huo. Sven hivi karibuni alijiunga na timu ya FAR Rabat nchini Morocco mara baada ya kuondoka ndani ya Simba ikiwa ametoka kuipeleka timu hiyo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni moja kati ya makocha ambao walijiibulia sifa kubwa za kimbinu mara baada ya kuonekana ni miongoni mwa makocha ambaye anafahamu vizuri kucheza michezo ya ugenini, lakini pia hata anapokuwa nyumbani nidhamu yake imekuwa ikimbeba zaidi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, hata ligi kuu pale anapokutana na timu ambazo mbinu zake ni tofauti tofauti. Akizungumza moja kwa moja, kocha Sven amesema kuwa hana mpango wa kumsajili mchezaji yeyote wa Simba, kwani kuna wachezaji wazuri ambao anawajua na kuwasajili ndani ya timu hiyo tofauti na wale ambao wapo Simba, na hawezi kuibomoa timu hiyo. Labda kama kungekuwa na mpango huo labda utokee kwenye club, lakini mimi binafsi huo mpango sina. Nimefundisha Afrika kwa muda kidogo na wafahamu wachezaji wengi wazuri ambao nina uhakika wakisajiliwa na ama hapa FAR Rabat watafanya vizuri, tofauti na wale ambao wanapatikana Simba. Watu wanaongea kuwa nitawasajili wachezaji wa Simba, lakini si ukweli kuhusu hilo, lakini wala hilo wala halipo kwenye mipango yake. Kwa sasa mipango ya kuangalia ninafanya nini nikiwa na timu yangu mpya ili kuifanyia ifanikiwe katika ligi kuu ya Morocco, na wala sifikirii tena nyuma kwa kuwafuatilia wachezaji wa Simba. Haya amesema kocha huyo wa zamani, na mzungumzia Sven Vandenbroeck mara baada ya tetesi hizi kuweza kuibuka kwamba na wahitaji Chama pamoja na Luis Jose Miquissone ambao ni nyota wa timu hiyo kwa kiasi kikubwa, ambao wamekuwa sehemu ya muhimili mzuri wa matokeo ambayo yanapatikana kwenye timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia kinapelekea baadhi ya mambo pia kuweza kwenda kadiri ya kile ambacho wenyewe wamekipanga na kuweza kukishuhudia kwa maana ya mipango yake. Kumbuka ameenda kwenye klabu ama timu mpya ya FAR Rabat ambayo anahitaji pia kuweza kupata mafanikio, na hivyo ni moja kati ya sehemu ambazo kila mmoja wetu angeweza labda kufikiri labda ingekuwa tofauti ama kuona kile ambacho kimeweza kufanyika na kuangalia utofauti wa kile ambacho kipo kwa pande zote mbili. Kila mtu alishtuka kuweza kushuhudia hichi ambacho kimetokea, lakini naona kama watu wameshachukulia kawaida na sasa wanasubiri tamko moja tu la ni nani atakayekuja kuwa kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Wako ambao wamekuwa wakitajwa kwa siku za hivi karibuni, wako makocha ambao wameingia na CV zao pia zikitajwa na kuwa miongoni mwa sehemu ambazo zinazungumzwa zaidi kwa maana ya sasa hivi Simba kinachozungumzwa zaidi ni kocha. Upande wa wachezaji ni kama wameridhika napo na wameanza kuridhika napo, lakini upande wa kocha bado hawajapata kocha ambaye anakuja kuendeleza pale alikoishia Sven Vandenbroeck. Kumbuka hata mwenyewe pia aliendeleza pale alikoishia Aussems Patrick. Kwa hiyo hata kama kuna kocha atakayekuja, manake hicho ndicho ambacho kinaweza kuchukua nafasi kwa maana ya kuangalia ni nini ambacho kimeweza kuwa sehemu ya mustakabali mzima pia wa haya ambayo yangeweza kuwa yanaendelea na kuwa sehemu ya mchakato mzima ambao unaweza kuchukua nafasi, lakini pia kutengeneza muunganiko ambao kwa pamoja tunaweza kuona kama muunganiko ambao ile timu inayo. Kwa maana ukiangalia Simba kwa siku za hivi karibuni imekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kiuchezaji, kwa maana namna ambavyo Simba wanacheza unaweza ukawa unakubaliana nami kwamba inafurahisha na inaleta burudani kwelikweli iwapo kwa mashabiki, na hata namna ambavyo wachezaji wanacheza pattern zao zilikuwa zimeshakwisha kuiva. Sasa wengi wao wanajiuliza, je, hili linaweza kuwa sehemu ya mwendelezo hata mara baada ya Sven Vandenbroeck kuondoka, licha ya kwamba wachezaji wala kusalia wale wale. Wako baadhi ya makocha ambao wamekuwa wakitajwa, ambako imekuwa ikiripotiwa klabu ya Simba imefanya na inaendelea kufanya mazungumzo na kocha wa kimataifa wa Ufaransa Sebastien Desabre kwa ajili ya kuiona klabu hiyo ama kuweza kuinoa klabu hiyo ya Msimbazi. Kocha huyo pia wa zamani wa klabu ya Pyramids ya nchini Misri anatajwa kuchukua mikoba ya kocha wa zamani wa klabu hiyo wa Simba Sven Vandenbroeck endapo tu kila kitu kitakwenda sawa. Taarifa zinaeleza kuwa mazungumzo yamefikia pazuri, ingawa kipengele cha mishahara pengine kinaweza kuwa kikwazo cha dili hili kuweza kukamilika.
Na mwisho wa siku pia kuweza kuwa sehemu ya mustakabali huo mzima, na kwa kiasi kikubwa kile ambacho kinaweza kuendelea. Naeleza kwamba nimefundisha kwa muda mrefu, nafahamu wachezaji wazuri, na hili ndilo ambalo amelizungumza kwa muda mrefu. Kwa sasa mipango ni kuangalia nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Sven Vandenbroeck, kocha wa zamani wa klabu ya Simba, sasa FAR Rabat, kuhusu uwepo wa tetesi za kwa huenda akawasajili wachezaji kutoka klabu ya Simba wakiwemo Clatous Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, ambako yeye anakanusha na kuweza kueleza ukweli sio huo na wala huko hajaweza kufika, na kile ambacho kinaendelea ni kitu gani. Yeye ameweza kutuweka bayana na kutuwekea bayana kuhusiana na uhalisia wa yale yanayochukua nafasi. Kwa kiasi kikubwa hiyo ndio scenario nzima hili ambalo linaendelea, na naamini sasa wasiwasi kwa mashabiki, kwa sababu unajua ni kocha mwenye ushawishi mkubwa, ameshacheza na amewasimamia hawa wachezaji. Kwa hiyo kama angesema labda kuapply na kulizungumzia hilo, basi huenda lingekuwa ni jepesi sana, lakini yeye ameweka bayana na kusema kwamba wala hana mpango huo na wala hana utaratibu huo. Yeye binafsi anachokifikiria sasa ni kuangalia namna gani ya timu aliyopo kuweza kwenda vizuri, na kama ni swala la wachezaji basi anafahamu kwa Afrika kuna maeneo mengi ya kuwapata wachezaji, wala hawezi kurejea nyuma kwa maana upande wa Simba. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambaye anazungumza Sven Vandenbroeck, ambaye kwa kiasi kikubwa ni kocha mzuri kwa kimbinu, aliwasaidia Simba hadi kutinga hatua ya makundi, na tutakubaliana kwa pamoja kwamba alikuwa na mbinu tofauti tofauti ambazo zilishaanza kukolea na ni kama soka lake lilianza kuwa na ladha ya tofauti hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia akaanza kusifiwa hata na baadhi ya wachambuzi mbalimbali kuhusiana na kile alichokuwa anakifanya, na hata mashabiki wa Simba inawezekana ungewaambia aondoke wasiondoke, wako ambao ni wengi wangekwambia asiondoke, wengi wangekwambia aondoke kwa sababu zao binafsi, lakini kwa ukweli ni mmoja kati ya makocha ambaye alijitahidi sana kuweza kuiorganize Simba hasa kwenye michuano hii ya kimataifa. Tumeshuhudia moja ya mbinu tofauti tofauti zikienda sawa na kuenenda na kile ambacho kimetarajiwa kuweza kushuhudiwa kwa pande zote mbili. Je, upo tayari kuendelea kuzipokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania? Basi endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Kikubwa hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Taarifa hizi ziko nyingi kweli kweli, yani ipo taarifa za kutosha, na ili kuweza kuzifahamu lazima uwe umesubscribe ili kuwa sehemu ya karibu zaidi ya wale wanaopokea na kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Najua uko tayari na upo tayari kuweza kuzipokea taarifa hizi kinaga ubaga, na nipo tayari pia kukujuza popote pale ambako wewe upo. Karibu sana. Leo ni birthday ama ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa msemaji ama ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Haji Sunday Manara. Tuseme kwa niaba ya Dream Online TV na uongozi mzima, happy birthday Haji Sunday Manara, msemaji wa taifa, wenyewe wanasema msemaji wa klabu kubwa na mengine mbalimbali ambayo naendelea kuchukua nafasi kama hayo. Unaweza pia ukamtakia heri kupitia kwenye kurasa hizo za Instagram, hata hapa pia mwisho wa siku mengine mbalimbali yakawa yanachukua nafasi hiyo. Taarifa umeipata Sven Vandenbroeck, achia maoni yako hapo, lipi ambalo kwako unaliona na kwa hichi ambacho amekizungumza hapo awali. Kwa kuna taarifa kwamba anawahitaji Luis Miquissone pamoja na Chama, lakini sasa amesema hapana, wala hana mpango huo, na anafahamu kwa Afrika kuna sehemu nyingi anaweza kupata wachezaji wa aina hiyo na wakawapa msaada FAR Rabat ya Morocco.